Mom, we honor you so much. Sincere love and humility to minister before you. May God bless you so much. I want us to celebrate our parents this morning. Amen. God bless you so much. I want to go direct to the Word of God this morning. I believe that God is going to bless us mightily. This has been a special week, a week of commanding territorial dominion, a week of possessing territories. And I believe we have been praying. This has been a prayer and fasting week. It's been a prayer festival week. And we have been trusting God to entrust us with the territories. Amen. To give us places, to give us territories, to give us dominion. And this morning I want to continue from there so that we may learn several things this morning. And God is going to bless us. I will be speaking to us about commanding territorial dominion. Commanding territorial dominion. Commanding territorial dominion. Joshua chapter 14 verse 12. Before I explain to us about a few things about territories and dominion. Joshua 14 verse 12. The Bible says, "Now therefore give me this mountain which the Lord spoke in that day. For you heard in that day how the Anakim were there, and that the cities were great and fortified. It may be that the Lord will be with me, and I shall be able to drive them out, as the Lord said." Joshua is saying, now therefore, give me this mountain. Every time we are speaking about territories, we are trusting God for areas that we have never been before. These are areas of our heritage. They are our inheritance. And God has entrusted them to us. But perhaps a few people are living in their territories. Praise the name of Jesus. It has remained a promised land, and we have never been there. And that is why this week we are arising to get to places whereby God is going to give us our mountain. I don't know how many people are trusting God for levels here. So we are going to be making a prayer like Joshua, that give me this day the mountain which the Lord spoke in that day. The second scripture we are reading, the book of Deuteronomy chapter 1 verse 6. Deuteronomy chapter 1 verse 6. Deuteronomy 1:6, the Bible says, "The Lord our God spoke to us in Horeb, saying, you have dwelt long enough at this mountain." Can I pray for you this morning? That the place whereby you have been limited and where you have dwelt for so long, this is the moment to move forward. And I pray for you this morning that you're going to move forward. I say, I'm pushing you forward. Praise the name of Jesus. He says, you have dwelt long enough. I want you to be tired of that territory where you have been operating in. I want you to get tired of that area where you have been operating in. Some of us have been captured in territories that God did not promise us to operate in. Praise the name of Jesus. And today I want you to get tired of operating in that mediocre territory and make a prayer that it is my time to move forward. It is my time to move forward. I've stayed for long enough in this mountain, but now it is my time to move forward. Amen. Now, in the book of Genesis chapter 1 verse 26, it gives us a clear understanding about Dominion. So when we are talking about dominion this morning, very key to note that dominion, it is power or exercising power through legal authority. I wish to welcome my brother so that tusaidiane kidogo so that this message will reach everybody. Welcome, Pastor Peter. Let's clap for him. We are saying that dominion, it is exercising power through legal authority. And so when we are speaking about dominion,
Tunaponena juu ya kutawala,
it is a combination of power and authority.
ni mkusanyiko wa nguvu nazo mamlaka,
Because power alone is not enough
kwa sababu nguvu peke yake hazitoshi
when it is not legally exercised.
kwa wakati haijapewa nguvu za kufanyishwa kazi.
Praise the name of Jesus.
Amen.
When you see an armed robber,
Wakati utaona mwizi aliyejiandaa kwa silaha,
although he has power,
ingawa ako na nguvu,
when he uses that power to break into the bank,
anapotumia zile nguvu kuvunja benki,
that will not be counted as dominion,
hiyo haitahesabika kuwa tawala yake,
because this power has been misused.
kwa sababu nguvu hii zimetumika kwa njia mbaya.
This armed robber has not been given a legal right to carry the power.
Huyu mwizi hajapewa ile nguvu ama mamlaka ya kutekeleza jambo hili.
And so when we speak about dominion,
Kwa hivyo tunaponena juu ya utawala,
it is when power and authority are combined
ni wakati nguvu na mamlaka zinapata kuunganishwa,
that you are licensed to operate with that power.
ya kwamba umeruhusika kufanya kupitia zile nguvu.
Genesis chapter 1 verse 26, the Bible says,
Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 6 10 26 unasema,
Then God said, let us make man in our own image,
Bwana naye akasema, wacha tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu mwenyewe,
according to our likeness, let them have dominion
kulingana na mfanano wetu, wacha awe na tawala
over the sea, over the fish of the sea,
juu ya samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama.
over the birds of the air, over the cattle. We see when God is creating man,
Tunaona wakati Mungu anaumba mwanadamu,
the first mandate is giving man,
jukumu la kwanza analompa mtu
it is the mandate of dominion.
ni jukumu la kutawala,
It is the mandate to exercise power.
ni jukumu la kufanyisha nguvu kazi.
And I want you to notice in this scripture,
Na nataka umakinike katika andiko hili
this power is territorial.
ya kwamba nguvu hizi ni za kimaeneo.
He's speaking of the power over the fish of the sea.
Ananena juu ya nguvu juu ya samaki wa baharini.
That is a certain territory.
Hiyo ni maeneo fulani.
Territory under the face of the earth.
Aha, maeneo chini ya maji kule baharini.
Dominion over the birds of the air.
Tawala juu ya ndege wa angani
It is another territory over the forces of the air.
ni maeneo mengine ya nguvu za angani.
Dominion over the cattle of the earth.
Tawala juu ya wanyama wa dunia,
That is another territory that God is giving us dominion.
hayo ndiyo maeneo mengine Bwana anatupa kutawala.
And so when God is giving man them dominion,
Kwa hivyo wakati Mungu anampa mtu utawala,
this dominion, it is a full dominion.
utawala huu ni utawala uliokamilika,
And this dominion, it is a territorial dominion.
na tawala hizi ni za kimaeneo,
It is a territorial dominion.
ni tawala za kimaeneo.
When God releases authority and power,
Wakati Mungu anaachilia nguvu na mamlaka,
He gives you dominion over territories.
anakupa kutawala juu ya maeneo.
And that is what this morning God is going to help us
Na ndiyo asubuhi ya leo Bwana ataenda kutusaidia
by the dominion that He has rested upon us,
kupitia utawala ambao umeweka juu yetu,
that we will enter territories
ya kwamba tutaweza kuingia kwa maeneo
by the power that He has given us.
kupitia nguvu ambazo ametupatia.
I want you to understand this morning, when God was creating us,
Ninataka uelewe asubuhi ya leo, wakati Mungu alipokuwa anatuumba,
He created us as territorial governors.
alitupa kama wasimamizi wa maeneo.
We were given powers to govern territories.
Alitupatia nguvu za kusimamia maeneo.
So it is that that power, it is working within us
Ni kuwa hizo nguvu zinafanya kazi ndani yetu
so that we may enter territories.
ili tupate kuingia maeneo.
In this Week of occupying our territories,
Katika wiki hii ya kutawala maeneo,
in this week of possessing our territories,
katika wiki ya kuchukua maeneo,
some of us have lost that dominion.
wengine wetu tumepoteza utawala,
But this morning there is an activation of that dominion.
lakini asubuhi ya leo kuna uwisho wa utawala ule.
I see you are getting back your dominion.
Unapata utawala wako tena,
That is not just a dominion, but territorial dominion.
sio tawala tu, lakini tawala za maeneo.
I pray that God will release that power upon your life again.
Ninaomba kwamba Bwana ataachilia hizo nguvu juu yako mara tena.
In the book of Exodus chapter 23 verse 30.
Kitabu cha Kutoka mlango wa 23 mstari wa 30.
I want to open these scriptures to show you
Ninataka kufungua maandiko haya nikuonyeshe
that dominion is territorial.
ya kwamba tawala ni za kimaeneo.
Exodus chapter 23 verse 30.
Kutoka 23 mstari wa 30.
God is telling the children of Israel
Bwana anawaambia wana wa Israeli
that little by little I will drive them out
ya kwanza, kidogo kidogo nitapata kuwafukuza mbele zenu
from before you until you have increased
hadi mtakapokuwa mmeongezeka na kurithi nchi hii.
and inherit the land. He will give you territory after territory.
Atawapa maeneo baada ya maeneo.
Our God is a territorial God.
Mungu wetu ni Mungu wa kimaeneo.
Are you listening to me, somebody?
Je, unanisikiza?
Our God is a territorial God.
Mungu wetu ni Mungu wa kimaeneo.
He says little by little,
Anasema kidogo kidogo
he will drive the enemies, the people that have occupied our territory,
atapata kuondoa maadui, watu ambao wamemiliki maeneo yetu, kidogo kidogo
little by little, until you have increased
hadi mtakapokuwa mmeongezeka
and until you inherit the land.
na hadi mtakaporithi nchi.
This to show us our God is a territorial God.
Hii ni kutuonyesha Mungu wetu ni wa kimaeneo.
The book of Acts of Apostles chapter 1 verse 8.
Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8,
The Bible says, but you shall receive power
maandiko inasema kisha mtapokea nguvu
when the Holy Spirit has come upon you,
wakati Roho Mtakatifu atakuja juu yenu,
and you shall be my witnesses to me
na mtakuwa shuhuda pamoja nami katika Yerusalemu, katika Judea yote, katika Samaria na hata mwisho wa dunia.
in Jerusalem, in all Judea, in Samaria, and to the ends of the earth. What are we seeing here?
Je, tunasema nini hapa?
If God was not a territorial God,
Kama Mungu hangekuwa Mungu wa kimaeneo,
he could have made a general statement
angenena maneno ya umoja tu ya kwamba tembeeni duniani yote
that go to the ends of the world and witness Christ there.
na mshuhudie Yesu pale.
But because God is a territorial God,
Lakini kwa sababu Mungu ni Mungu wa kimaeneo, anasema anaanza na Samaria.
he is saying start with Samaria. After you are done with Samaria, go to Judea.
Baada umemalizana Samaria, enda Judea.
And then after I give you Judea, go to Jerusalem.
Baada ya Judea ingieni Yerusalemu,
And then you go to occupy all the parts of the world.
na kisha mtaweza kumiliki dunia yote.
That shows us our God is a territorial God.
Hiyo inatuonyesha Mungu ni Mungu wa kimaeneo.
The reason is why he has given us Emali,
Sababu ametupatia mji wa Emali
because we have an assignment here.
ni kwa sababu tunayo kazi.
He has placed here as governors over this land
Ametuweka hapa kama manager wa nchi hii kwa sababu ni Mungu wa kimaeneo.
because he's a territorial God. And he has not just placed us here,
Na hajatuweka tu hapa tu, ametupa kutawala.
he has given us dominion. He says when that power comes upon you,
Anasema hizo nguvu zitakapowashukia
you will possess territory after territory.
mtaweza kumiliki nchi baada ya nyingine,
You will possess territory after territory.
mtamiliki maeneo baada ya mengine.
It means it is an error.
Hata kama ni
It means it is an error
inamaanisha kama ni kosa
for you to stay in one territory
kwako wewe kukaa maeneo mamoja,
for years and you are not moving forward.
kwa sababu natuambia lazima tusonge,
Because God is interested,
kwa sababu Mungu anatamani
after we are done with one territory,
baada ya kumalizana na maeneo fulani tuingie kwa maeneo mengine.
we move to another territory. That is why God this morning
Hiyo ndio sababu Bwana asubuhi ya leo
is enlarging our territory.
anapanua maeneo yetu.
Let me prophesy to somebody this morning that we are possessing another territory.
Wacha nikutabiria asubuhi ya leo ya kwamba tunarithi maeneo mengine.
Let me pray for somebody this morning.
Wacha nikuombea asubuhi ya leo, mahali umekuwa ukikaa,
Where you have been dwelling, you have stayed.
There for too long.
Umekaa pale sana.
I came to provoke you this morning.
Nimekuja kukuamsha leo.
It is your time to move forward.
Ni wakati wako wa kwenda mbele
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
For the interest of time,
Kwa sababu ya wakati,
I want to give you components of our territory.
ninataka kukupa vitu ambazo zinafanya maeneo.
What makes a territory?
Ni nini ambacho unganisha ama kufanya maeneo?
Because we are speaking of territories here.
Kwa sababu tunanena juu ya maeneo hapa,
But some of us don't understand
lakini wengine wetu hatuelewi.
what is this territory and what makes a territory.
Je, eneo ni nini? Na ni nini ambayo inafanya eneo?
In the book of Joshua chapter 8,
Katika kitabu cha Yoshua mlango wa 8 nao mstari wa kwanza, Biblia inasema,
verse 1, the Bible says, "Now the Lord said to Joshua,
sasa naye Mungu akamwambia Yoshua,
do not be afraid
usifadhaike na wala usiache,
and do not be dismayed. Take all the people of war with you
wachukue watu wote wa vita nawe,
and arise and go to Ai.
na muinuke na muende Hai.
He says, see, I have given you into your hand
Anasema, angalia, nimeitia mikononi mwako mfalme wa Ai na watu wake na mji wake na nchi yake.
the king of Ai, his people, his city, his land." The components of a territory.
Vitu zinazofanya eneo.
Number one is the king.
Nambari ya kwanza ni mfalme.
When possessing the territories,
Tunapoyachukua maeneo,
when we enter the territory,
tunapoingia maeneo,
the first thing that God will give you
jambo la kwanza ambalo Bwana atakupa
as a territorial governor,
kama mrithi wa yale maeneo
it is the king of the territory.
ni mfalme anayetawala.
Every territory has a principality.
Kila maeneo iko na mfalme.
Every territory has a king.
Kila maeneo iko na mfalme.
The king that manipulates
Mfalme anaye kama tekeleza vitu za maeneo yale.
the affairs of that territory. When you enter a territory,
Kwa hivyo wakati unaingia kwa maeneo ili uweze kutawala, lazima utawale mfalme.
for you to take dominion, you must subdue the king. Are you listening to me this morning?
Je, unanisikiza asubuhi ya leo?
The first component of a territory
Kitu cha kwanza kinachofanya eneo, anasema nitawapa mfalme wa Ai.
is this: I will give you the king of Ai. Every king that is in the territory where you should be,
Kila mfalme ambaye yuko kwa maeneo ambayo unafaa kuwa,
by the power of the dominion of God, let it subdue to you.
kwa nguvu za tawala za Bwana tunamtawalisha kwako.
I see there are kings that are bowing
Kuna wafalme ambao
so that we enter the territories.
wanaozuilia tusiingie kwa maeneo.
So you have not taken dominion
Kwa hivyo hujachukua utawala
until you have subdued the king.
hadi utakapomtawala mfalme.
Are you listening to me this morning?
Je, mnanisikiza asubuhi ya leo?
When you enter the territory, the first thing you need to notice,
Unapoingia maeneo, jambo la kwanza unalojua ni ya kwamba ni nani mfalme juu ya maeneo haya.
it is who is the king over this territory. And the moment you know the king,
Na wakati unajua mfalme, unaanza kupambana naye.
you start dealing with the king. That is how we possess territory.
Hivyo ndivyo tunachukua maeneo, ni kuleta chini mfalme.
You bring down the king. Bible says, for we do not wrestle
Biblia inasema kwa sababu hatupigani juu ya nyama na damu, lakini juu ya tawala.
against blood and flesh, but against principalities. Principalities are kings that govern territories.
Tawala ni falme zinazofanya katika maeneo.
If you will command territorial dominion,
Kama utaweza kuamrisha nguvu za kimaeneo, jambo la kwanza ninalofanya, lazima mtawalishe mfalme.
number one component, you must subdue the king. Is this number two is people.
Anasema sehemu ya pili ni watu.
So the second command,
Kwa hivyo amri ya pili unapoingia kwa maeneo
when you enter a territory, it is making sure that you subdue the people.
ni kuhakikisha umetawala watu.
Every place where you want to enter,
Kila mahali unataka kuingia
there are inhabitants there.
kuna watu wanaokaa pale.
I was telling people in the lunch hour, in other time I was preaching,
Nilikuwa naambia watu kwa ibada niliyokuwa nahubiri
there is no land that is vacant.
ya kwamba hakuna nchi ambayo ni tupu.
Tell your neighbor, we create our own space.
Sisi ndio tunatengeneza nafasi yetu,
Tell your neighbor, we create our own space.
tunajifanyia nafasi.
Your neighbor is not a territorial governor. Look for a neighbor that is ready to take over.
Tafuta mwingine ambaye yuko tayari kuchukua.
Mwambie, we don't have a vacant space.
Ya kwamba hatuna nafasi tupu.
We create our own vacancies.
Tunajifanyia nafasi zetu wenyewe.
And so the place where you want to enter,
Kwa hivyo mahali unataka kuingia kuna wakaazi pale.
there are inhabitants there. So the first thing you enter there,
Kwa hivyo jambo la kwanza unapoingia ni kuwaondoa.
it is to drive them away. He says, after I've given you the king,
Anasema baada nimewapa mfalme, nitawapa watu.
I will give you the people. May every person that should go,
Kila mtu ambaye anafaa kutoka,
every person that is occupying your space,
kila mtu ambaye amekalia nafasi yako
by the authority of a territorial dominion,
kwa nguvu za kutawala maeneo,
right now let them begin to give you space.
wacha waanze kukupa nafasi.
Every inhabitant of your promised land,
Kila mkaazi wa maeneo yako ya kukaa, mahali unapofaa kuwa kukaa,
where you should be operating, and they are occupying your place, I announce this morning, may they vacate your territory.
na wanakalia hiyo nafasi. Ninatangaza asubuhi ya leo, na waondoke kwa maeneo yako.
Begin to enter where people are occupying.
Anza kuingia mahali,
We must subdue the people
lazima utawale watu katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Number three, he says the city.
Nambari ya tatu anasema mji.
So the component of a territory,
Kwa hivyo vitu zinazofanya maeneo.
number three is calling it the city.
Nambari ya tatu inasemekana ni nchi.
A city is a jurisdiction.
Ni mji, ni maeneo ama mahali.
It is an area with a certain jurisdiction.
Ni mahali ambapo kuna kanuni ama sheria zake tu.
And so every place you enter
Kwa hivyo mahali popote unaingia katika nchi hii, utapata mtawala, utapata mji.
in that land, you will find a governance. You will find a city. And for you to become a territorial commander,
Na ili wewe uwe amri mkuu wa maeneo, lazima utawale mji huu.
you must subdue that city. So it starts with the king.
Kwa hivyo inaanza na mfalme, inawajia kwa watu na inaingia kwa mji.
It comes to the people. It goes to the city. We are possessing our city.
Tunapokea mji wetu,
I say we are possessing our cities.
tunauteka tena mji wetu,
By the reason that we are in Emali,
sababu tulioko Emali,
the city of Emali belongs to us.
ni mji wa Emali ni wetu.
How we have come to capture our city.
Tumekuja kuchukua mji wetu katika sehemu hii ya maeneo.
It is part of the territory. It is part of the territory.
Nina sehemu ya maeneo.
And the last thing is this.
Jambo la mwisho inasema nchi.
The land. The land.
Nchi.
Let me tell you.
Wacha nikwambie,
The land symbolizes
nchi inaonyesha mahali pa kukaa ama kurithi.
a place of settlement. You have not fully possessed your territory
Haujaweza kamili kuyachukua maeneo hadi utakapokaa ama kufanya makazi.
until you have settled. Are you listening to me this morning?
Je, unanisikiza asubuhi ya leo?
You have not yet captured the city.
Haujaweza kupokea mji ama nchi.
You have not yet gotten your full dominion.
Haujapata ukamilisho wa utawala wako.
You have not yet occupied
Haujachukua maeneo
until you are settled.
hadi utakapofanya makazi.
And for you to be settled,
Ili ufanye makazi,
you must get hold of the land.
lazima uchukue nchi. Pamoja asubuhi ya leo.
You have not yet possessed your territory
Haujapata bado kuchukua maeneo
until you have captured the land.
hadi utakapochukua nchi.
This land must belong to us.
Nchi hii ni yetu sisi.
We are taking it from the people that are holding it illegally.
Tunaichukua kwa watu ambao wanaichukua kwa njia isiyofaa,
And we are occupying it.
na tunaweza kuitawala.
Why?
Kwa nini?
Because
Yetu,
and we cannot settle
na hatuwezi kukaa
until we have obtained the land.
hadi tutakapochukua nchi.
May every territory where you are sitting now,
Kila maeneo mahali unakaa, maeneo ya biashara, maeneo ya karia, maeneo ya familia, Bwana anakupatia hiyo nchi ili uweze kukaa kabisa, utawala kabisa juu ya maeneo.
the territory of your career, the territory of your family, may the Lord give you that land so that you may settle full dominion over territory. It is when you have settled.
Ni wakati umekaa.
If you are a squatter, you cannot take over.
Kama wewe ni squatter, hauwezi ukachukulia. Asubuhi ya leo
Let me Pray over you. May you get hold of the land that you should,
Ombe. Chukua nchi ambayo umekaa
so that you may settle.
ili uweze kufanya makazi.
Four components of a territory.
Aha, vitu vinne juu ya maeneo.
Number one, the king.
Ni mfalme nambari ya kwanza, nambari ya pili ni watu, nambari ya tatu ni mji, nambari ya nne ni nchi.
Number two, the people. Number three, the city. Number four, the land. If
Chukua haya maeneo manne
you become a territory.
anda wa kimaeneo.
If you are yet to capture these four things,
Kama huna hizi vitu vinne,
this prayer festival was made for you.
maombi haya yamefanywa kwa ajili yako.
There are possessions that we need to possess
Kuna urithi ambao yatupasa tuchukue
until the king subdues,
hadi wakati tutatawalisha wafalme, hadi tutakapotawalisha watu, hadi tutakapotawalisha mji, na hadi tufanye makazi pale.
until the people subdues, until the city subdues, and until we settle there. Are we together this morning?
Je, tuko pamoja?
Praise the name of Jesus.
Haleluya.
What makes a territorial commander?
Nini kinakufanya mwamrishaji wa maeneo?
There are three spirits
Kuna roho tatu.
that if you have to become or command territorial dominion,
Kama utafanyika amri kuamrishaji mkuu wa maeneo,
you must have these three spirits at work.
lazima uwe na utendakazi wa hizi roho tatu.
Number one, it is what I call a courageous spirit.
Moja ni ile roho ya ujasiri.
A courageous spirit, it is a fearless spirit.
Roho ya ujasiri ni roho isiyoogopa,
It is a spirit of boldness.
ni roho ya ujasiri mwingi,
It is a spirit that makes you strong.
ni roho inayokufanya kuwa na nguvu.
In the book of Joshua chapter 1 verse 6.
Yoshua mlango wa kwanza nao mstari wa 6.
So if you have to become or to command territorial dominion,
Kama utaweza kuamrisha maeneo,
there must be a courageous spirit within you.
lazima pawe na roho ya uhodari ndani yako.
I'm about to show you in scripture
Niko karibu kukusomea maandiko ya kwamba hakuna urithi kwa waoga.
that there is no inheritance for the cowards. I wish you could understand this.
Laiti ungeelewa hili, ya kwamba hakuna urithi kwa waoga.
There is no inheritance for the cowards. For since the time of John the Baptist until today,
Tangia enzi ya Yohana Mbatizaji hadi leo, ufalme wa Mungu ni wa vita,
the kingdom of God is suffering the violence. It says, and the violent take it by force.
na wajasiri walio na vita wanachukua kwa nguvu.
Let me remind you again,
Wacha nikukumbushe tena ya kwamba ya waoga,
there is no place May boldness arise in you.
ujasiri uinuke ndani yako, roho ya ujasiri ingie ndani yako.
May courageous spirit arise in you. You cannot become a territorial commander
Hauwezi ukaamrisha maeneo kama hauna ujasiri wa kutosha.
if you are not courageous enough. Joshua 1 verse 6.
Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 6,
He says, be strong and of good courage.
ya kwamba uwe hodari na moyo wa shujaa,
For to these people you shall divide
maana ni wewe utakayewarithisha watu,
as an inheritance the land which I swore to the fathers to give them.
kuwarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba niliwapa.
Verse 7, the Bible says,
Mstari wa 7 unasema
only be strong and very courageous.
ya kwamba uwe hodari na mtu wa shujaa,
Tell your neighbor, only.
ya kwamba peke yake.
I speak to your neighbor this morning.
Muongeleshe, muongeleshe tu,
Tell your neighbor, only be strong
ya kwamba iwe jasiri na uwe mshupavu.
and very courageous. If you are weak, you cannot possess.
Kama we ni mdhaifu, hauwezi ukarithi.
I tell you, there is no vacancy.
Nasema hakuna nafasi, tunajifanyia nafasi.
We create our own vacancies. There are no promotions.
Hakuna kuinuliwa, tunajitengenezea.
We create our own promotions. Are you listening to me, somebody?
Je, unanisikiza?
Business do not thrive well in Emali.
Biashara zitafanya vizuri,
But I insist with my own business.
ya kwamba nitaifanyia mimi mwenyewe biashara, nitatengeneza faida yangu.
I create my own profit. But this cannot happen until a courageous spirit is in you.
Lakini hii haiwezi fanyika hadi unapopata roho ya ujasiri ndani yako.
It says only be strong
Anasema iweni jasiri na muwe washupavu.
and very courageous. In the book of 2 Timothy chapter 1 verse 7.
Wa Timotheo wa pili 1:7.
2 Timothy chapter 1 verse 7.
A courageous spirit. I want you this morning to desire in your heart,
Nataka asubuhi ya leo tamani moyoni mwako,
every weakness in me must leave me.
kila udhaifu lazima uondoke ndani yangu.
Are you listening to me, somebody?
Je, unanisikiza?
Every weakness must leave me.
Kila udhaifu lazima uniondokee.
Is this for God has not given us a spirit of fear.
Anasema kwa Mungu hajatupa roho ya uoga.
It means fear is a spirit.
Uoga ni roho.
And if it be a spirit,
Na kama ni roho,
it can be cast out.
inaweza ikaondolewa.
Because God has given us power and authority
Kwa sababu Bwana ametupatia nguvu na mamlaka
to cast out every evil spirit.
kuondoa kila roho mbaya.
Look at this.
Angalia hii.
The Bible says God gives spirits.
Bwana Mungu anasema Mungu anapeana roho.
Because God is a spirit.
Kwa sababu Mungu wetu ni roho.
Walk with me.
Tembea pamoja nami.
Our God is a spirit.
Mungu wetu ni roho.
And he gives spirits.
Na anapeana roho.
And he says when you seek in the spirits of God,
Na anasema utakapotafuta katika roho ya Bwana,
there is no spirit called fear.
hakuna roho itwayo woga
In our God, if you search within him,
kati ya Mungu wetu. Unapotafuta ndani yake, ingawa ni baba wa roho,
though he is a father of spirits, he does not give a spirit called fear.
hapeani roho itwayo woga.
And so he says he does not give the spirit of fear,
Kwa hivyo anasema hapeani roho ya woga, lakini baada ya woga ama pasi woga, anasema roho ya nguvu, roho ya pendo, roho ya akili timamu.
but instead of fear, he gives us the spirit of power, the spirit of love, the spirit of sound mind. Let me cast out every spirit of fear within you.
Wacha nikemee kila roho ya woga ndani yako.
There are people that have been limited
Kuna watu ambao wamezuilika kwa sababu ya uoga.
because of fear. May the boldness of a lion
Na ujasiri kama wa simba iingie maishani mwako.
enter your life. There is nothing that will stop you.
Hakuna kitakacho kusimamisha.
May a valiant spirit arise
Na roho ya ujasiri inuke ndani yako, ndani yako.
within you. God does not give the spirit of fear.
Mungu hapeani roho ya woga.
We are going to take over territories because we are courageous and because we are strong enough.
Tutaenda kuchukua maeneo kwa sababu tunao ujasiri na kwa sababu tunayo nguvu.
If you read in the Bible,
Kama utakasoma katika Biblia,
I was doing my research
nilikuwa nafanya research yangu na nikapata kitu cha kupendeza,
and I found something interesting, that God has spoken the word fear not.
ya kwamba Bwana anasema usiogope.
If you search in your Bible, you will find the word fear not
Ukiangalia kwa Biblia yako utapata neno la kuwa usiogope
365 times.
365 mara.
That one was so amazing
Hiyo ilikuwa ya kustaajabisha,
because it means this: every day it is a fear not day.
kwa sababu ina maana hii, kila siku ni siku ya usiogope.
For 365 days.
365 siku.
I wish I had believers this morning
Ningekuwa naamini asubuhi ya leo ya kwamba kila siku
that every day it is a fear not day.
ni siku ya usiogope.
I don't know what has been terrifying you.
Sijui ni nini ambacho kinakuogopesha.
Maybe you have had a report
Huenda unayo habari
like the spies who went to spy the land of Canaan,
kama wapelelezi walioenda katika nchi ya Kanaani,
that the people who are in that land,
ya kwamba watu walioko katika nchi hii ni majitu,
they are like giants. But I want a different spirit to arise within you,
lakini nataka roho ya tofauti ingia ndani yako, kama roho ya Kaleba.
like a spirit of Caleb, and say, I will go. I want you to declare, I will go. There will be no fear within me. Please, church, let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu kanisa,
We cannot take over territories if we are cowards.
hatuwezi tukachukua maeneo kama ni sisi ni waoga. Yes,
Cowards have no inheritance.
waoga hawana urithi.
Cowards have no inheritance.
Waoga hawana urithi.
Luke chapter 11, verse 21
Luka 11 mstari wa 21 na 22, Biblia inasema,
and 22, the Bible says, this morning God is going to replace that spirit of fear that is within you.
asubuhi ya leo Bwana anaenda kubadilisha hiyo roho ya uoga iliyo ndani yako.
He will give you a spirit. It's called the spirit of power.
Atakupa roho wake uitwao roho wa nguvu,
Take over.
ili uweze kuchukua ama kumiliki.
He says, but when a strong man,
Anasema na wakati mtu mwenye nguvu
fully armed, That's his own palace.
Na saa zote anapoingia katika maeneo yake,
His goods are in peace.
vitu zake ziko salama.
Now, you see the reason as to why your goods are not in peace.
Ninataka uone ni kwa nini mambo yako sio salama.
Why?
Kwa nini?
Because you are not strong.
Kwa sababu hauna ujasiri ama hauna nguvu.
That is why you are being shaken.
Hiyo ndio sababu unatingishwa.
The next verse.
Aha, mstari wa 22.
But when a strong command,
Lakini wakati mtu mwenye nguvu zaidi anapokujia
than he comes upon him and overcomes him
na kumshinda
and takes from him all his armor
na anachukua silaha zote toka kwake ambazo aliziaminia,
in which he trusted, he divides his spoil.
anapata kumgawanyisha hata vitu zake.
What are we seeing here?
Je, tunasema nini hapa?
For you to secure your territory,
Ili wewe upate kulinda maeneo yako,
you must be fully armed
lazima uwe na silaha kamili na uwe na nguvu.
and be strong. It takes strength for you to take over territory.
Inachukua nguvu ili upate kutawala maeneo.
It takes strength for you to enter territories.
Inachukua nguvu ili uweze kuingia maeneo.
Let me show you something here.
Wacha nikuonyeshe kitu hapa.
Revelation chapter 21 verse 7.
Ufunuo 21 mstari wa 7. Yes, Lord.
Yeah, this one amazed me.
Hii ilipata kunishangaza
That cowards have no inheritance here on earth,
ya kwamba waoga hawana urithi hapa duniani,
and cowards will never inherit heaven.
na kisha waoga hawatapata ufalme wa mbinguni.
How many people would want to go to heaven?
Ni wangapi tunataka kwenda mbinguni?
Okay. How many people are we going to heaven?
Ni wangapi tunaenda mbinguni?
Let me show.
Wacha nikuonyeshe kitu hapa.
He who overcomes shall inherit all things. Be his God and he shall be my son.
Na nitakuwa Mungu kwake naye atakuwa mwana kwangu. Fuata.
But the coward
Lakini waoga, yes,
and the unbeliever,
sio amini, aha, macho wa wachukizao, wauaji na wazinzi, wachawi, waabudio sanamu na waongo wote
abominable, murderers, sexually immoral, sorcerers, idolaters, and all liars shall have their part in the lake of fire.
watakuwa sehemu yao katika moto.
Look at this church.
Angalia hii kanisa,
Cowards and immoral people, cowards and idolaters, cowards and sorcerers, they have no inheritance.
waoga na wazinzi, waoga na wazinzi, waoga na wachawi hawana urithi.
You thought it's only sorcerers.
Ulikuwa unadhani ni wachawi peke yake,
But cowards also are counted there.
lakini hata waoga wanahesabika.
Tell your neighbor there is no position for the cowards.
Hakuna nafasi ya muoga
Here on earth and in heaven.
hapa duniani na juu mbinguni.
Are you listening to me, somebody?
Je, unanisikiza?
Cowards.
Waoga.
How can you become strong?
Je, unawezaje kuwa na nguvu?
One key, by knowing God.
Nambari ya kwanza ni kupitia kumjua Mungu.
I'll give you just one key, by knowing God.
Kwa kumjua Mungu utapata ujasiri.
You will become courageous when you know the God who is backing you up.
Unapojua Mungu anayekusimamisha utapata ujasiri
You will become courageous when you know the one who is going before you.
utakayejua anayeenda mbele zako.
In the book of Daniel chapter 11 verse 32,
Danieli 11:32.
the Bible says, those who do wickedly
Aha, Biblia inasema na wale watendao uovu
against the covenant, he shall corrupt.
kinyume na agano watapata kuanguka,
But the people who do know their God,
lakini wale wamjuae Mungu wao,
but the people who do know their God,
lakini wale wamjuae Mungu wao.
Daniel 11:32,
Danieli 11 mstari wa 32.
the people who do know their God.
Lakini wale wamjuae Mungu wao.
The Bible says, but the people who do know their God shall be strong,
Na wao wamjuae Mungu wao watakuwa hodari
and they shall carry great exploits.
na watatenda mambo makubwa.
You can only take over a territory
Unaweza chukua maeneo
when you know the backup you have.
wakati unajua ni nani anayekusimamisha nyuma.
If you can be aware of the God that you are serving,
Ni wakati tu utakapojua Mungu unayemtumikia Utafanya mambo makubwa, utaingia maeneo,
you will do exploits. You will enter territories. Because you know the one that is backing you up
kwa sababu unajua yule anaenda nawe hajaipoteza vita, ni mkubwa katika vita.
has never lost any battle. He is a mighty man in battle. And if you have that knowledge, you will step in any territory,
Na wakati unao hiyo fahamu, utaingia kwa maeneo
being strong as he is strong.
ukiwa na nguvu kama alivyo na nguvu,
Because he has never lost any battle.
kwa sababu hajaipoteza vita.
And so, with that understanding, there is nothing that can terrify you.
Katika ufahamu huu hakuna chochote kinaweza kuogofya.
With that understanding, there is nothing that can scare you.
Ukiwa unajua hivi, hakuna cha kukuogopesha.
For you to overcome the spirit of fear, you must know God, the God that is calling you to take territorial dominion.
Ili kwako kushinda uoga, lazima mjue Mungu. Mungu anayekuita kuingia kutawala maeneo.
So the people who know their God shall be strong, and they shall carry out gross exploits.
Kwa wajuae Mungu wao watakuwa hodari na watafanya mambo makubwa.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
Philippians 3:10, the Bible says, for I know him, that I may know him and the power of his resurrection.
Ya kwamba nikapate kumjua na nguvu zilizomfufua.
If you want to become strong, you must know God.
Kama unataka kuwa jasiri, lazima mjue Mungu.
Philippians chapter 4 verse 13.
Wafilipi 3:13,
The Bible says, I can do all things
Biblia inasema naweza nikafanya mambo yote kupitia Kristo anitiaye nguvu.
through Christ who strengthens me. You must be aware of the God that you are carrying.
Lazima upate kujua Mungu unayembeba.
You must be aware of the Jesus that is in you.
Lazima upate kujua Yesu aliye ndani yako.
That is what will cast out the spirit of fear.
Hiyo ndio itatoa roho ya uoga ndani yako.
He says, I can do all things.
Ninaweza nikafanya yote.
I can possess territories.
Ninaweza rithi maeneo.
I can subdue kings.
Ninaweza tawala wafalme.
I will enter cities.
Ninaweza pokea mji.
I will possess lands.
Naweza chukua nchi.
Because I can do all things through Christ.
Kwa sababu naweza fanya yote kupitia Kristo, kupitia nguvu, sio kwa nguvu zangu, lakini kupitia Kristo ambaye ananipea nguvu.
It is not by power. It is not by my own strength. But through Christ who gives me strength. When I'm entering the territory, I'm not carrying my own power.
Wakati naingia maeneo, sibebi nguvu zangu, kuna nguvu ndani yangu, kuna vitu ndani yangu.
There is a backup within me. There is a strength within me. That is why I will enter territories without any fear.
Ndiyo maana tutaingia maeneo pasi na woga.
Let me provoke somebody.
Wacha niamshe mtu, ni wakati wetu kuingia maeneo, kwa sababu tunajua Mungu wetu.
It is our time to enter territories because we know our God. We know our God.
Tunamjua Mungu wetu, tunamjua Mungu wetu.
We know our God. We can do all things.
Tunaweza fanya yote, tunaweza fanya yote.
We can do all things. I don't know the areas you've been limited.
Je, hujui mahali ambapo umezuilika?
I bring you the key to enter there by knowing God.
Ninakuletea funguo ya kuingia kwa kujua Mungu
The one that we are carrying
ambaye tunayembeba.
is called the mighty man in battle.
Naitwa Mungu shujaa wa vita, hajaipoteza.
He has never lost. He has never lost. And if he has never lost, you will not be the first one to lose.
Na kama hajaipoteza, hautakuwa wa kwanza kushindwa.
I say you will not be the first one to lose.
Hautakuwa wa kwanza kushindwa.
May you enter your territories
Naomba uingie kwa maeneo yako katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. When David knew the God that is carrying,
Wakati Daudi alijua Mungu anayembeba,
the Bible says he went in the book of 1 Samuel chapter 17. I will paraphrase.
Samuel wa kwanza mstari wa 17, nitanena tu 45, Biblia inasema
Starting from verse 45, the Bible says this. David met a generation
Daudi akapatana na kizazi na jitu
and a giant that was defiling the armies of Israel
ambacho kilikuwa kinagawanyisha majeshi ya Israeli kwa jina Goliathi,
by the name of Goliath. A man who had occupied the territory of Israel
na wakapata kurithi maeneo ya Israeli kwa sababu alikuwa jitu.
because he was a giant. When David came there, he said, I have come with the knowledge that I have with my God.
Wakati Daudi aliingia, anasema nimekuja na ufahamu ya kwamba ninaye Mungu,
He said, for you, you come to me with spear and javelin,
ya kwamba unanikujia na ngao na mikuki, lakini nakuja katika jina.
but I come to you in the name. You are coming to me with your skills, but I come to you with the knowledge that I have with my God.
Unanijua na ufahamu wako, lakini nakuja na ufahamu nilio nao kwa Mungu.
He said, the God who rescued me
Anasema Mungu aliyeniokoa
from the bear and from the lions.
mikononi ya mama, kwa meno ya simba, sio wetu Goliathi.
He told Goliath, today that God,
Leo hii Mungu huyo, leo huyu Mungu atanipa Nyama zako,
today that God will give me your flesh And I will give your flesh to the carcasses of the air.
na nitapeana nyama mwili wako kwa ndege za angani.
David knew the God that he was coming with.
Alijua Mungu aliyeenda naye.
He said, I am not coming to you with the javelin.
Anasema sikukujia kwa mikuki na kukujia katika jina.
I am coming to you in the name. You cannot overcome when you don't know the God that you are carrying.
Huwezi shinda kama utajua Mungu unayembeba.
I want today you take off every experience you have.
Anataka uondoe ile experience ulio nayo
And you start to enter in the name.
na uanze kuingia katika jina.
Am I speaking to somebody this morning?
Je, ninanena na mtu leo
Take off every experience you have
ya kwamba toa kila ufahamu ulio nao
and face Goliath in the name.
na upatane na Goliathi katika jina.
Face that mountain in the name.
Ongelesha huo mlima katika jina.
And the Bible says by one stone,
Na Biblia inasema kupitia jiwe moja, lile jitu lilianguka.
the giant came down. It was not the volume of the stone.
Haikuwa ni ukubwa wa lile jiwe, ilikuwa ukubwa wa ufahamu wa Mungu.
It was the volume of the knowledge of God. It was the volume of the knowledge of God.
Ilikuwa ni ukubwa wa ufahamu wa Mungu.
That is why Moses was the first time God told him that you'll go to Pharaoh.
Hiyo ndiyo sababu ya kwanza Musa alipoambiwa na Mungu namwendea Farao, lazima wangeongeleshana na Mungu.
He had to negotiate with God. In Exodus chapter 13, chapter 3,
Katika Kutoka mlango wa 3, lazima angewasiliana na Mungu ya kwamba umenituma kwa Farao, na kama nitaenda kwa Farao na niulize, je, umetumwa na nani?
he had to negotiate with God that you have sent me to Pharaoh. If I go to Pharaoh and he asks me, who has sent me, What will I tell Pharaoh?
Je, nitaweza kumwajibiaje Farao?
And he gave a knowledge of him that I am has sent me.
Na akampatia ufahamu wake ya kwamba ni mimi niliyekutuma.
You must be, if you are going to enter a territory, you must be sure of the one that you are carrying.
Kama utapata kuingia katika maeneo, lazima uwe na uhakika wa ule unayembeba.
That's why Shadrach, Meshach, and Abednego,
Ndivyo ambavyo Shadrach, Meshach na Abednego, Biblia inasema hivi, walimpata kumwambia mfalme, hatuwezi tukainamia, hatuwezi tukainama.
the Bible says this, they told the king, we cannot bow and we cannot burn. I wish you could understand this.
Yeza. Na iti ungeelewa hii, wanaomjua Mungu wao hawawezi wakainama na watawainamia.
People who know their God, they cannot bow and they will never burn. You cannot bow.
Huwezi ukainamia.
They told the king, even if the God does not save us, we will not bow.
Akamwambia mfalme, hata kama Mungu hatatuokoa hatutainama.
That is the person who knows
Huyo ndiye mtu anayejua
the kind of God that is carrying.
Mungu anayembeba.
The second spirit that you should be having.
Roho ya pili ambayo yakupasa kuwa nayo,
This is very key and I want you to understand this very well.
ninataka umakinike na uelewe hii vizuri sana.
This is where many Christians have been limited.
Hapa ni mahali ambapo Wakristo wengi wamezuilika.
It is a spirit of excellence.
Ni roho ya utendakazi mwema.
Let me tell you something.
Wacha nikwambie jambo.
We have said the first thing that you need to capture.
Tumeona jambo la kwanza ambalo hakupasa kuwa nayo.
When you enter a territory,
Unapoingia katika maeneo,
you need to capture the king.
lazima ushike mfalme.
The language of king is excellence.
Lugha ya mfalme ni utenda kazi mwema.
I know I'm speaking to people here that want to take over the mountains of business,
Najua ninanena na watu ambao wanataka kuchukua milima ya biashara,
the mountains, the mountains of finance, the mountains of religion, the mountains of media,
milima za kifedha, milima za media, za vitu vingi, media, maeneo ya art na ule utamaduni, lakini huwezi ukatekeleza pale
the mountains of art and entertainment. But you cannot operate there if an excellent spirit is not with you.
kama una roho ya utekelezaji mwema ndani yako.
What will make you capture a territory?
Kitakachokufanya kuchukua maeneo
If it is when you have an excellent spirit.
ni wakati uko na roho ya utendakazi mwema.
This may look so simple,
Hii inaweza kuonekana simple sana, lakini ina nguvu,
but it is very powerful. Because the language of kings is excellence.
kwa sababu lugha ya wafalme ni utendakazi bora.
Proverbs chapter 22 verse 29.
Methali 22:29.
Proverbs 22:29.
Methali 22:29.
We are concluding powerfully.
Tunamaliza kwa nguvu sana.
And God is going to anoint many.
Mungu anaenda kutilia wengi mafuta.
Do you see a man who excels in his work?
Aha. Je, unaona mtu?
Do you see a man who excels in his work? He says he will stand before kings.
Je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Huyo atasimama mbele ya wafalme.
He will not stand before an unknown man.
Hatasimama mbele ya watu wasio na cheo.
If you have an excellent spirit,
Kama una bidii ama utendakazi mzuri,
your level upgrades
kiwango chako huinuka,
and your colleagues are kings.
na hata watu wangu wengine wako
And you cannot take a territory until you command the kings.
hauwezi chukua maeneo hadi utakapoamrisha wafalme.
You can only command the kings
Unaweza amrisha tu wafalme kama utendakazi mwema ndani yako ni mzuri.
if there is an excellence within you. This God was bringing in my spirit so powerfully
Mungu alikuwa analeta hii ndani yangu kwa nguvu
that many people are strong enough,
ya kwamba watu wengi wanayo nguvu, lakini tunapoingia kwa wafalme tumezuilika.
but when we enter to the kings, we are limited. We are not raising a mediocre church.
Hatuinui kanisa la ubora,
We are not raising a mediocre church.
hatuinui kanisa la ubora,
We are raising a church that is excellent.
tunainua kanisa la utendakazi bora.
These are the people that are outstanding.
Hao ni watu ambao wanapata kusimama.
Praise the name of Jesus.
Amen.
People are irreplaceable.
Watu ambao huwezi wakaondolewa.
Look at this. Look at this. Look at this story in the book of 1 Samuel chapter 16, verse 14 downwards.
First Samuel 16.
I want to show you something here.
Nikuonyeshe kitu hapa
How you can take over a territory
ambavyo unaweza chukulia maeneo
by the spirit of excellence.
na roho ya utendakazi bora.
That is why from today, if you are a praise and worshiper and you are trusting God for a global voice, you must enter a training.
Hiyo ndio maana kutoka leo, kama wewe ni mwimbaji na unaamini Mungu kwa sauti ya kimataifa, lazima uingie katika kuandaliwa.
You cannot command a global voice
Huwezi komanda sauti ya kimataifa wakati unaimba tu kando na vile ambavyo inafaa.
when you are singing off keys. You cannot become a global preacher and such, a global businessman,
Huwezi kuwa mhubiri wa kimataifa, mfanyabiashara wa kimataifa,
commanding territories of finance if you are not excellent.
kuamrisha maeneo ya kifedha kama una utendakazi mzuri.
So it means it is a high time.
Kwa hivyo inamaanisha ni wakati mzuri.
You know, this may look so simple, but it's powerful.
Inaweza onekana rahisi, lakini nayo nguvu.
It is our high time to add excellence if we must enter territories.
Ni wakati wetu ya kwamba tutipate kutilia bidii ili tupate kuingia maeneo.
Is this now the Lord said to Samuel, how long will I mourn for Saul, seeing I have rejected him from reigning over Israel? Fill the horn and go. I am sending you to Jesse the Bethlehemite, for I have provided myself a king. I want you to jump to verse 14.
14 mstari.
But the spirit of the Lord departed from Saul, and the distressing spirit from the Lord troubled him. Next.
15,
And Saul's servant said to him, surely a distressing spirit from the Lord is troubling you. Next.
16.
Let our master now command your servants who are before you to seek out a man who is skillful player. Look at this, everybody.
Angalia hii, kila mtu.
This is a king looking for somebody.
Huu ni mtu mfalme anatafuta mtu,
But he's not looking for all of us.
lakini atafuti sisi wote.
But he's looking for a somebody who has skills,
Anatafuta mtu aliye stadi.
an excellent spirit.
Mtu aliye stadi.
He says, and it shall be when he will play it with his hand, when a distressing spirit from the Lord is upon you, you shall be well. Next verse.
17.
So Saul said to his servant, provide me a man who can play well and bring him to me. That if you want to take the territory of kings, you know, when we are taking territories, we are taking the territories, even the king's territories.
Kama unataka kuchukua maeneo ya kifalme, tunapochukua maeneo tunachukua hadi maeneo iliyo na wafalme.
And we have to understand an excellent spirit.
Lazima tuelewe roho ya bidii ya ustadi.
The next verse. So Saul, though he was a king,
18. Kwa hivyo Saul ingawa alikuwa mfalme
he did not look for everybody,
hakutafuta mtu yeyote, lakini huyo mtu mmoja.
but that one person that he had an excellent. So the one of the servants said, answered, look, I have seen a son of Jesse, a Bethlehemite, who is skillful in playing, a mighty man of valor, a man of war, prudent in speech, a handsome man, a person, the Lord is with him.
Amen.
This is an excellent person.
Huyu ni mtu stadi.
So for you to command the kings of territories,
Ili uweze kuamrisha wafalme wa maeneo,
an excellent spirit must be within you.
lazima kuwe na roho ya ustadi ndani yako.
When you read about Daniel, he served as a prime minister
Unaposoma juu ya Danieli, ananena na prime minister
over the period of 4 kings.
juu ya watawala wanne, chini ya wafalme wanne.
Under 4 kings, he had commanded territories there
Alikuwa ameamrisha maeneo pale chini ya tawala za wafalme wanne.
under the regime of 4 kings. But Daniel chapter 6, starting from verse 1,
Lakini Danieli 6 kuanzia 1
starts to give us an explanation why this man was commanding power
inaanza kutufafanulia ni kwa nini alikuwa anaamrisha hizo nguvu kwa mfalme hizi.
to the kingdoms. Daniel chapter 6 verse 1.
Danieli 6 mstari wa kwanza, Biblia inasema,
The Bible says this: and it pleased Darius to set over the kingdom 120 satraps to be over the whole kingdom. Next verse, please. And over these 3 governors, of whom Daniel was one of them, that the satraps might give account to them, so that the king would suffer no loss. And then this Daniel distinguished himself above the governors and the satraps, because an excellent spirit was with him, and the king gave thought of setting him over the whole realm.
Amen.
Are you seeing this?
Je, unaona hii?
Is it though there were other governors, though there were other satraps, but it pleased the king to set him over the whole territory, because there was something different from other people.
Ingawa kulikuwa na wasimamizi wengine, ingawa kulikuwa na satraps wengine, lakini ilimpendeza mfalme kumweka juu ya maeneo yote, kwa sababu kulikuwa na utofauti kwa wengine.
An excellent spirit was within him.
Roho ya ustadi ilikuwa ndani yake.
I pray for you this morning, in this season of taking territories, may you sharpen your skills.
Ninakuombea asubuhi ya leo katika majira haya kumiliki maeneo, ya kwamba ufanye vyema ustadi wako katika maeneo, wakati wa kuchukua maeneo, roho ya ustadi ingie ndani yako, ya kwamba utembee kama mfalme, ufae kama mfalme,
In this season of taking territories, may an excellent spirit enter your life. May you begin to walk like kings. May you begin to behave like kings. May you begin to speak like kings.
uongee kama mfalme.
An excellent spirit must be found within you.
Roho ya ustadi lazima iwe ndani yako.
The Bible talks of Moses.
Biblia inanena juu ya Musa
The Bible says he had to stay in the palace for 40 years.
ya kwamba alikaa katika nyumba ya kifalme miaka 20.
That was not the time of his manifestation.
Huo ndio haukuwa wakati wa kuonekana kwake.
But the Bible declares something, that he was learning the skills, the language of the Egyptians.
Nao Biblia inasema jambo ya kwamba alikuwa anapata habari ya Waegypti,
Because at one point God knew something.
ya kwamba Mungu alijua kitu,
I will raise this man to become a territorial commander.
ya kwamba nitamuinua kuwa msimamizi wa maeneo,
And because he does not understand the language of his people,
na kwa sababu aelewe lugha ya watu hawa, lazima nimfunze lugha hii.
I must teach him this language. For 40 years he was learning.
Kwa miaka 40 alikuwa anasoma,
An excellent spirit was deposited within him.
na roho ya ustadi ikawekwa ndani yake.
So the next time he was approaching Pharaoh,
Kwa hivyo wakati alikuwa anamwendea Farao, ingawa alikuwa kigugumizi, lakini kulikuwa na kitu ndani yake.
although he was a stammerer, but there was something within him. He was not speaking like a stammerer.
Hakuwa ananena kama kigugumizi, hakuwa anasisitiza.
When he was saying, let my people go, when he was stammering, there was something that was equal to Pharaoh.
Wakati alikuwa ananena kwa kuguguma, kulikuwa na kitu kilichotoshana Farao.
He had received a training
Alikuwa amepokea mafunzo.
that will shift. I pray this morning, there will be an excellent spirit that will be deposited within your life.
Ninaomba asubuhi ya leo ya kwamba kutakuwa na ustadi wa kiroho itakaowekwa ndani yako, itapata kukuinua, itainua viwango.
It will shift your status. It will shift your levels. Even if you are stammerer, even if you don't know English, there will be something unique.
Hata kama unaguguma, hata kama hujui Kizungu, kuna kitu cha tofauti, kutakuwa na kitu cha tofauti.
There will be something outstanding. That is what I came to prophesy.
Hiyo nimekuja kutabiri.
There is a status that is changing.
Kuna viwango unainuliwa.
God will release something over you.
Mungu ataachilia kitu juu yako, hata kama unasitasita, lugha yako itatoshana na lugha ya wafalme.
Even if you are stammering, your language will be equal to the language of kings. Let me prophesy over your life.
Wacha nitabiri wakati unaomba.
This is the time to take over, because an excellent spirit is within us.
Huu ni wakati wa kuchukua, kwa sababu roho ya ustadi inaingia ndani yetu. Re atarababosh
Hayabas.
re papa zota yanda. Yes, Lord.
This is the time to add skills.
Huu ni wakati wa kuongeza ustadi.
But you are hiding in the forest.
Lakini unajificha msituni.
What are you doing?
Je, unafanya nini?
I'm studying my Bible so that when I'm welcome to China,
Ninasoma Biblia yangu ili wakati naingia China, wakati nanena maandiko, sitakuwa natetemeka.
when I mention scriptures, I will not be staggering. What am I doing in the desert?
Je, ninafanya nini jangwani?
I'm playing my piano because another time I'll be a global voice.
Ninacheza kinubi kwa sababu nitafanyika sauti ya kimataifa.
And I want to sharpen my skills.
Ninataka kufanya ustadi wangu.
This is the time, church.
Huu ni wakati kanisa
We need to add an excellent spirit.
yatupasa tuwe na roho ya ustadi
If at all we need to take over the kings.
kama tutachukua kiufalme.
You know something?
Unajua kitu?
Many people have taken the territories that are low.
Watu wengi wamechukua maeneo yaliyo chini,
But the territories that God is giving us,
lakini maeneo ambayo Mungu anatupatia
they are the territories that are occupied by kings.
ni maneno yaliyomilikiwa na wafalme.
Do you know what the Bible calls you?
Je, unajua Biblia inakuita nani?
A royal priesthood.
Aha, kuhani mkuu.
Do you know what the Bible calls you?
Je, unajua Biblia inakuita
He says he has given you, you are a king and a priest.
ya kwamba wewe ni mfalme na kuhani?
This is a time to take over territories
Huu ni wakati wa kuchukua maeneo ambayo yametawaliwa na wafalme.
that are occupied by kings. The last script, the last spirit, and then we pray. I feel the power of God already in this place.
Roho ya mwisho na kisha tuombe
It is a spirit of power.
ni roho ya nguvu.
This morning there will be a great baptism of power.
Kutakuwa na ubatizo mkubwa wa nguvu.
If you have to take over,
Kama itakupasa kuchukua roho ya nguvu, lazima ingie kwa maisha yako.
the spirit of power should be upon your life. Power, it is divine enablement.
Nguvu ni kuwezeshwa kwa kiungu na nguvu zako mwenyewe hauwezi tawala.
By your own strength, you cannot take over. By your own strength, you are limited.
Kupitia nguvu zako umezuilika,
But when power comes upon you,
lakini wakati unaingiwa na nguvu
you receive divine enablement.
unapokea kuwezeshwa kwa kiungu.
This is what transforms weaklings to valiant men.
Hii ndio inaleta ubadilisho.
You are transformed from being a weak person
Unabadilishwa toka kwa udhaifu na unafanyika mtu aliyesimama.
to become a valiant man. In the book of Luke chapter 24 verse 49,
Luka 24 mstari wa 49
he says, Behold, I send the promise of the Holy Father
anasema ya kwamba nimetuma ahadi ya Baba ikawe juu yenu,
to be upon you. But tarry in the city of Jerusalem
ya kwamba nendeni katika mji wa Yerusalemu
until you are endued with power from on high.
hadi mtakapotilizwa nguvu toka juu.
This is when Jesus was about to ascend,
Hapa ndipo Yesu alipokuwa anaondoka
and he was commissioning his disciples
na alikuwa anatilia wanafunzi wake
to go to all parts of the world
waende kwa maeneo ya dunia yote kurithi maeneo.
to possess territories. He knew some of them were not learned.
Alijua wengine hawako wamesoma, alijua wengine hawana ufahamu wa elimu, alijua wengine walikuwa wavuvi.
He knew some of them were illiterate. He knew some of them were fishermen. How will a fisherman command a territory?
Je, mvuvi ataamrishaje maeneo?
How will illiterate people command a territory?
Je, walio hawana elimu watarithi aje maeneo?
He said, stay in Jerusalem.
Anawaambia kaeni Yerusalemu,
There will something that will land upon you.
kutakuwa na kitu kitakuja juu yenu, na wakati kitu itakuwa juu yenu
And when that something comes upon you, it will transform your life.
itabadilisha maisha yenu, ya kwamba mtakuwa wavuvi tena, hamtakuwa wasiosoma tena.
You will no longer be fishermen. You will no longer be illiterate. Although illiteracy is in you, but when power from on high
Ingawa ukosefu wa masomo uko ndani, lakini wakati nguvu zitawakalia, zitakapojua juu yenu, wakati hizi nguvu zitakuja juu yenu.
comes upon you, the Bible says when that power comes upon you, in the book of Acts of Apostles chapter 1,
Katika Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8,
starting from verse 8, the Bible says, but you shall receive power.
Biblia inasema na mtapokea nguvu.
He is continuing to tell his disciples
Ameendelea kunena na wanafunzi wake,
what will make them to take over.
kitakachowapa nguvu ya kurithi.
There will be a shift this morning.
Kutakuwa na ubadilisho asubuhi ya leo.
I know people know you as a nobody,
Watu wanakujua kama mtu si kitu, lakini kuna kuwezeshwa
but there is an enablement that will make you commanders of territories.
ambayo itakafanya wakomanda wa maeneo,
The Bible says, and you shall receive power
ya kwamba mtapokea nguvu
when the Holy Spirit has come upon you.
wakati Roho Mtakatifu atakuja juu yenu, ya kwamba mtakuwa shuhuda pamoja nami katika Na Judea,
You shall be my witnesses in Jerusalem, in Judea, in Samaria, in Emali,
Samaria na Emali, katika Sultana Kenya, mtakuwa shuhuda Ukambani na maeneo yote ya dunia.
in Sultan, in Kenya. You will be my witnesses in Ukambani and all the parts of the world. This will be possible when the power comes upon you.
Hii itawezekana wakati mtakujiliwa na nguvu.
The Bible continues to say in chapter 2, in chapter 2 verse 1,
Biblia inaendelea kusema mlango wa pili na mlango wa pili mstari wa kwanza,
when that day of the Pentecost had fully come.
wakati siku ya Pentekoste itafika.
Follow me closely, somebody.
Naomba unifuate kwa upesi.
There is about to be a shift in the atmosphere now.
Kuna ubadilisho katika anga
When that day had fully come,
wakati siku ya Pentekoste itakapokuja.
they were all in one accord.
Wote walikuwa mahali pamoja.
The Bible continues to say this.
Biblia inaendelea kusema,
And suddenly there came like a mighty rush wind,
na ghafla patokea upepo mkubwa
and it filled the place where they were sitting.
na mahali walipokuwa wamekaa.
Continue quickly, please.
Endelea tafadhali kwa haraka.
The Bible says, and there appeared to them
Na ikatokea kwao
like divided tongues of fire,
ndimi za moto na zikapata kuwakalia.
and it sat upon each one of them. I want you to understand something.
Ninataka uelewe jambo.
This power is coming to people that are illiterate, the people that are not learned, that the people that could not even speak English.
Nguvu hii inawajia watu ambao hawajasoma, watu ambao waneni Kizungu.
This is the power that is coming upon them because they had received a promise that will be territorial commanders.
Hii ndio nguvu inayokuja juu yao, kwa sababu walikuwa wamepokea ahadi wa kwamba watakuwa makomanda wa maeneo.
I'm sending you to take territories, starting in Jerusalem, in Judea, and all the parts of the world.
Nawaambia chukueni maeneo katika Yerusalemu na Yudea na maeneo yote ya ulimwengu.
And because God knew something,
Na kwa sababu Mungu alijua kitu,
these people, when I release them the way they are,
watu hawa nikiwaachilia vile walivyo watakuwa watu tu wa kawaida.
they will only be mediocre people. He started to release something upon them.
Alianza kuachilia kitu juu yao, na wakati huo, wakati ulifika, palikuwa na moto uliowakalia.
He said, when that day fully had come, there was a fire that rested upon them. In chapter 2, the Bible says this.
Mlango wa pili Biblia inasema mtu mmoja ambaye hangeweza kuongea,
One of the person who could not speak, one of the disciples,
mtu mmoja ambaye hakuwa mwanafunzi wa Yesu, alikuwa amemkana Yesu,
the other time he had denied Jesus. The other time he could not even speak of Jesus.
hata hangeweza kunena juu yake, lakini kulikuwa na uwezesho.
But because there was an enablement, the Bible says he stood in a crusade.
Biblia inasema alisimama kwa mkutano.
It is the first crusade I see in the Bible.
Ni mkutano wa kwanza naona katika Biblia,
The man who had denied Jesus the other day,
mtu aliyekuwa amekana Yesu.
the Bible says he stood in a crusade.
Biblia inasema alisimama kwa mkutano
He preached what I call a boring message.
na akahubiri Injili.
It was a boring message to the people
Ilikuwa Injili ambayo sio kwa watu,
because he was narrating stories of what had happened.
kwa sababu alikuwa ananena matukio yaliyokuwa yametukia pasi na ufunuo,
A message with no revelation. A message with no deep revelations.
habari pasi na ufunuo.
But because of the power
Lakini kwa sababu ya nguvu ambazo ilikuwa ndani yake, siku hiyo Biblia inasema alipokuwa anahubiri, watu waliokuwa wanamsikiza walikuwa wanaliga mikononi mwao.
that was within him, in that day the Bible says this, when he was preaching, the people that were listening to him, they were being cut in their hearts. What had shifted Peter
Ni nini ambao kimeondoa Petro
from being denial of Jesus to become a vessel that will command the territories?
kwa kumkana Yesu na kufanyika chombo ambacho kitaamrisha maeneo na habari ya Kristo?
The message of Christ, because he had received an enablement.
Kwa sababu alikuwa umewezeshwa, kuwezeshwa kwa Roho Mtakatifu, roho ya nguvu, ili uweze kuchukua maeneo.
It is an enablement of the Spirit of God, the Spirit of power, for you to take over territories. I came to announce to you, there must be a baptism of power.
Nimekuja kukutangazia, lazima pana ubatizo wa moto, ubatizo wa nguvu.
There must be a baptism of power. The Bible says in that day, they were added about 3,000 men.
Inasema siku hiyo walikuwa kama watu 3,000.
A person who could not even witness to one person.
Mtu ambaye angehubiria mtu mmoja, lakini wakati nguvu zilimuingia palikuwa na kuhamishwa katika roho.
But when power landed upon him, there was a shift in the spirit. There was a shift in the spirit.
Kulikuwa kuhamishwa katika roho.
This man became an evangelist.
Alifanyika mwinjilisti, mwinjilisti kwa maeneo.
Evangelist to the territories. The Bible continues to say in chapter 3, although this man was not powerful when Jesus was leaving them, but because he received something at the hour of prayer, he He met a lame person.
Inaendelea kusema Biblia katika mlango wa 3, ingawa hakuwa na nguvu wakati Yesu alikuwa anaondoka, lakini kwa sababu alipokea kitu, ile hali ya Alifanya kiwete
But because he was a territorial commander,
kwa sababu alikuwa komanda wa maeneo.
he knew that I cannot coexist with diseases.
Alijua ya kwamba siwezi shiriki na magonjwa.
He said, such as I have.
Alikuwa kwa hizo ninazo, ya kwamba kama vile nilivyo nayo, kama kile nilicho nacho ama tulicho nayo.
He said, such as I have. He said, such as I have. The question is one.
Sauli ni sauti ni moja.
What is that thing that he has?
Je, ni nini ambacho ako nacho?
That is the something I came to release upon your life.
Kuna kitu nimekuja kuachilia maishani mwako.
He said, such as I have,
Kama vile nilivyo nacho ninawapea.
I give it to you. Arise and walk.
Inuka na utembee.
When they looked at the boldness
Alipoangalia ujasiri iliyokuwa ndani ya Petro na Yohana, Biblia inaendelea kusema
that was in Peter and John, the Bible continues to say something. They persisted that this men,
ya kwamba watu hawa
they were illiterate.
hawakuwa wamesoma.
They perceived that these are the men.
Walijua ya kwamba hawa ndio watu.
The other day they were fishers.
Siku nyingine walikuwa wavuvi, hata wajui Kizungu.
They did not even know English. But how comes now?
Lakini je, imekuwaje?
They are commanding territories.
Wanaamrisha maeneo, wanaamrisha maeneo.
They are commanding territories. They gave one reason that these people, they have been with Jesus.
Kwa sababu hii ya kwamba watu hawa wamekuwa na Yesu.
Let me prophesy over somebody.
Wacha nitabiri tena, kuna nguvu za Bwana zinazojaa maeneo.
There is a power of God that is shifting in this place. There are people that are being transformed.
Kuna watu wanabadilishwa.
I came to release that voice, a voice of a territorial commander.
Nimekuja kuachilia sauti, sauti ya kuamrisha maeneo.
I came to release that anointing to raise you from being a territorial commander.
Sena mafuta haya ya kwamba unainuliwa kama komanda.
The book of Acts of Apostles, chapter 17, the Bible says, when they came to him, let us read this scripture,
Pakatabalabosha. Matendo ya Mitume 17 inasema walipomjia. Tuende Matendo ya Mitume 17.
17 verse 6.
17 mstari wa 6.
But when they did not find them,
Ya kwamba hawakupata kuwapiga, ya kwamba wakati hawakumpata.
they dragged Jason and some brethren to the rulers of the city.
Aha.
And they cried out, these who have turned the world upside down have come here too.
Aha. Watu ambao wamegeuza jiji chini juu wamekuja.
There are people will turn upside down the world upside down.
Kuna watu watabadilisha dunia juu chini.
Yeah.
Akayandaso.
There are people that turned the world upside down.
Kuna watu waligeuza ulimwengu juu chini.
It means they commanded the territories.
Walipata kuamrisha maeneo.
Let those people arise in this church.
Oh. Wacha hao watu wainuliwe katika nyumba hii.
Let these people arise in this church.
Watu wainuliwe katika nyumba hii.
Let those people arise here.
Hao watu wainuke hapa.
Those are the governors I was telling you about.
Hao ndio magavana nilionena juu yao,
You will not command the dominion.
ya kwamba utaamrisha tawala.
There was a man called Jabez.
Kulikuwa na mtu aliyeitwa Yabezi.
The Bible says, First Chronicles chapter 4 verse 9,
Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 4 mstari wa 10, ya kwamba alikuwa nayo heshima,
that this man was honorable, but he was honorable before his brothers.
lakini mbele ya mandugu zake
This man was honored,
alikuwa ameheshimika,
but the honor was limited to his brothers.
lakini heshima ilikuwa imepungua katika mandugu zake. Verse 10.
Najua kuna watu wanaitangwa waheshimiwa tukienda huko ushago kwa sababu ametoka town.
They are respected because they come from the cities.
Jabez 9.
Yes. 9, okay.
Now Jabez was more honorable. Look at this honor. This
Angalia heshima hii.
is the demon we are casting out this morning.
Hii ndio pepo tunatoa asubuhi ya leo.
He was more honorable.
Alikuwa nayo heshima.
To what extent?
Aha, kwa upana upi?
It means it is only his brothers that were calling him Mr. Excellency.
Yaani ni mandugu zake waliokuwa tu wanamheshimu.
But behold his brothers.
Lakini zaidi ya mandugu hakuwa na heshima.
He was a nobody. And he made one prayer, verse 10.
Na akafanya ombi moja mstari wa 10,
The Lord, you will enlarge my territory.
ya kwamba Bwana utapanua maeneo yangu,
That, oh Lord, you will bless me indeed
ya kwamba utanibariki kabisa na upaunue maeneo yangu.
and enlarge my territory. That honor that is limited to your brother,
Hiyo heshima ambayo imezuilika kwa mandugu
it is because there is a territory that is limited.
ni kwa sababu kuna maeneo yaliyozuilika.
I came to push your territory.
Nimekuja kusukuma maeneo yako.
So That you are on your feet this morning. I want you to make one prayer.
Ninataka uombe.
Lord, anoint me with power.
Bwana, nitilie nguvu.
Holy Spirit, anoint me with power.
Roho Mtakatifu, nitilie nguvu.
Lift up your hands, everybody.
Inua mikono kila moja.
Anoint me with the power.
Nitie nguvu.
Anoint me with the power.
Nitilie nguvu.